I have been through lots of breakup, but sijaifika to that kiwango penye mwanaume ananidemean to that extent, unaona? Na pia kwa maisha yangu.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu badi wote mnajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi aise singekuwa nimefika 25,000 subscribers. Najua hivi kesho ama ukiona hii video najua nitafika 26,000 subscribers, kitu ambacho najivunia zaidi. Alafu najua unanifanya najihisi mtamu. Anyway, leo niko na mshikaji fulani ambaye ametrendi sana kule mtandaoni, watu wengi wamemzungumzia na ni mwanadada ambaye ni mrembo sana, na watu wengi sana wakasema haifai afanyiwe kitu kama hicho. Alifanyiwa loyalty test fulani na Thee Pluto, the loyalty test ambayo ilienda very viral sana. Yaani watu walizungumzia sana, akawa ndio hivyo mwanadada alivunjwa roho sana. So leo nimemtafuta tupige story because pia ni kuna watu ambao wanataka kujua side of our story, angalau wasikie inakuwaje. Mambo vipi Mamilo?
Poa sana.
Kwa guda guda.
Niko fresh barida.
Uko fresh barida, sio welo welo.
Welo welo.
Okay, mimi unajua kwenye matamanio yangu nilikuwa nafikiri nikuje nipate tu umenuna, ndio hivyo umekuwa heartbroken, umeumizwa sana ujue.
Niko tu pale tu.
Okay, kwanza kabisa kabla sijaenda mbali sana, unajua mimi ninasemaga kama umeua look, mimi nasemaga mtoto umeweza ise.
Asante.
Haya, so hebu waambie wewe ni nani, umetoka sehemu gani, labda unafanya kitu gani kabla bado hujaingia kwenye mada.
Okay, kwa majina naitwa Givens Wainaina. Mi ni content creator hapo YouTube na pia mi ni artist. So mnaweza enda pale mnisupport. Yeah.
Okay, kando labda na kufanya content, kitu gani ambacho labda bado unafanya pia?
Nina biashara. Nina beauty parlor. Iko located hapa Donholm Phase 5. So mnaweza kuja for a good haircut, massage, nails, etc. Yeah.
Okay, tunachojua hivi majuzi ulifanyiwa loyalty test na mpenzi wako na we mwenyewe ndio ulikuwa unataka kujua kama hivi kwa kweli anakucheat ama ndio hivyo. So ni kitu gani ambacho labda kilikusukuma ukaona wacha nitafute Thee Pluto anifanyie loyalty test nijue kama anachitiwa na mpenzi wako?
Well, nilikuwa na mshuku. Na pia kama nilivyosema, alikuwa na receive calls and then nikimuuliza anasema wasichana wanataka biashara. So nilikuwa nataka kujua ukweli kuhusu mwanaume ambaye nilikuwa na date. Yeah.
So labda ulipojua ukweli niliona uli overreact sana. Ni kitu gani ambacho labda kilikusukuma ukasema we itabidi hata nimpige kofi? Yaani kitu gani ambacho labda ulipopiga kofi, kitu gani kilikuingia akilini mpaka ukafanya hivyo?
Aliniudhi. Aliniudhi sana kwa kuoffer kunipa pesa, unaona? And then ilifanya nika feel it's as if I was cheap, you know? He made me feel as if I was cheap, and that way I got offended and I had to slap him, which I'm actually not proud of. At the same time, I'm not regretting because he deserved it. Yeah.
Okay, mlikuwa mmedate for 6 months, kitu ambacho we mwenyewe ulisema ulikuwa unampenda sana. Ni kitu gani ambacho because ulikuwa unaona kuna red flags, bado ulikuwa unampenda na moyo wako wote ama ndio hivyo bado zile shauku zilikufanya ukose imani naye ama upunguze mapenzi kwake?
Well, hapo awali kulikuwa na mapenzi, but yalianza kudidimia, inaitwa kudidimia.
Kudidimia.
Yes, that one. So, na ndio niliamua kumfanyia loyalty test ndio nijue where I stand. Yeah.
Okay, najua ni wengi wamejua mlipopatana, mlivyopatana, nini nini vitu kama hizo, because kwa faida ya wale watazamaji wangu na mafans wangu wale ambao labda hawajui vile mlikutana mkawa ndio hivyo kwenye mahusiano. Hebu sasa waambie kidogo wajue vile mlipatana na mshikaji wako ambaye ni Tony Brown.
Tony si mshikaji wangu anymore.
Oh, sorry, sorry.
So,
Samahani kama nimekuwa nimekukwaza kidogo ise.
ni sawa, ni sawa tu, ni sawa, haina shida. Tony tulipatana naye kwenye studio kama nilivyosema. Alipewa namba yangu na producer. Tulipatana naye hapa kwa Kanda King. I'm sure unamfahamu Kanda King, ako na studio. Tulikuwa tumeenda kurecord muziki and then tukapatana na Tony nikirecord song yangu. Kisha hiyo siku mi nikaondoka tu and then jioni akanitest. Akaniambia alipewa namba yangu na producer. Na hapo ndipo mahusiano yetu yalianza. Yeah.
So umesema hapo ndo mahusiano yenu yalianza. So you just give in immediately vile labda alipewa namba yako.
Hapana. Actually I was taking my time because nilivyosema hadi kwa Thee Pluto mimi naogopa maceleb. Siko baya, maybe nimekuwa na bad experience before. So mi nilijipa muda maybe kwa miezi 2 hivi, alafu sasa ndio nikaitikia. Yeah.
Okay, umesema producer ndo alimpa namba yako, si kweli?
Yeah.
So labda alipompatia namba yako, labda ulihisi kuwa mbona producer amefanya hivyo bila, ama labda alikuulizia ndo akampa namba yako?
Okay, producer mi nilimuuliza mbona ulipatiana namba yangu bila kuniuliza. Akaniambia, niliambia anataka mfanye song na yeye, amependa sauti yako. So at first he didn't come to me as a sort of like alikuwa anataka relationship. Yeye alikuja at first akiniambia nimependa sauti yako, umenipendeza na maybe we can work together, and then akaanza kunikatia. Yeah. So mi mtu akini approach in that aim that hey, nataka tufanye song pamoja, and then ni mtu mwenye umepatana naye kwa studio, so sitam resist because I also like I wanted a chance to do a song with someone. So yeah, that's all.
Okay. So unajua ulifanya loyalty test na yeye, labda ni kitu gani ambacho kilikusukuma ukaona ni afadhali ufanye loyalty test kando na labda kumtafuta, mketi chini pamoja, mpige story, uulizie, basi mbadilishane simu bila kuweka kwenye social media?
Well, for Tony ni ngumu sana like admit kitu yenye amefanya. Kama venye umemwona ni mtu anajipenda sana, unaona? Na pia ukimuuliza yeye anasema wasichana ndio wanaompenda zaidi. So hadi haezi kuambia ukweli. So me I had to do that because nilijua in public hataweza kuificha. Na kama mlivyoona mmejua character yake. So yeah, and I'm so ashamed of myself that I allowed a guy to demean me to that extent. Yeah. I'm not proud of slapping him or anything, but I didn't expect that from him at all. Yeah.
Mamilo, umezungumzia you are not proud, you feel you are not guilty, unasema you are not guilty, si kweli? So kuna uliona alikuwa anasema oh, sijui umevaa vipi, sijui vitu kama hivyo. Ulichukuliaje, labda ili kuathiri kwa njia gani?
Mi sikuwa na shida na mavazi yangu. If I dress anyhowly, as long as I'm self-confident and I'm feeling that I'm okay, that's my business. And it doesn't matter venye mtu ako pale nje ananiona. Yeye alitaka tu kunidharaurisha tu. Unaona? Na ni sawa, haina shida. Venye mmeniona, si ati sijui kuvaa, but kila mtu ako na style yake. Na venye nilikuwa nimevaa, I don't think ilikuwa vibaya. Nani havaangi stocking ya net?
Of course ulikuwa umevaa vizuri.
So, yeye alikuwa anataka tu kuniaibisha. Na sijui kwa nini alifanya hivyo. Kama aliona sijavaa vizuri, basi angeninunulia nguo, basi. Yeah.
Labda Mamilo, have you ever thought labda kitu kama hicho kinaweza kuwapenia katika maisha yako?
Not really. I have been through lots of breakup, but sijaifika to that kiwango penye mwanamume ananidemean to that extent, unaona? Na pia kwa maisha yangu sijai mgonga mwanaume tena. But that day ilifika hiyo extent because I think it's because it was public, and then sikuwa na expect, I didn't like actually expect him to do that to me at all. So it was sort of a surprise to me, and when he attacked me, I had to defend myself. Yeah.
Okay, vile Tony Black alifanya hivyo vyote, labda amekutafuta kukuongelesha, kwambie samahani kwa vile vitu ambavyo amekufanyia, ama ndio hivyo basi amepotezea tu yani?
Hajaniongelesha na pia sitaki tuongee. For now, it's good we stay away from each other and get to focus on our careers. And for me, I'm not the kind of a person who keep grudges. So yeye aendelee na maisha yake na pia niendelee na yangu. And ache kwenda huko akiwa ananitukana. Afanye tu like aendelee tu na maisha yake. That's all I can say. Yeah.
Okay, kuna jamaa fulani pia alikuwa anasema, okay, venye umesema hivyo alikutetea sana, akasema kwa kweli yani una makosa na pia mwanaume hafai kumkosea mwanamke ambaye anampenda ama hafai kumdhalilisha yule mwanamke ambaye anampenda in public. Kitu ambacho alifanya vibaya huyo boys anaitwa Kolo Music akazungumzia sana pia akasema pia because pia alikuwa anataka mwanadada ambaye anaitwa Harian, ndio hivyo hakufanikiwa, but yeye mwenyewe anahitaji yani tu mpatane naye, mketi chini, mpige story, yani si eti kwenye kimahusiano, lakini anataka tu kumake urafiki na wewe, mkiongea ndo hivyo, unajua you never know, labda mtaweza fanya song pamoja ama ndo hivyo, lakini si yeye mwenyewe anataka tu kukuona, mpige story, akwambie pole kwa kile kitu ambacho labda kilikuhappenia. What do you think about that?
Well, I'm open to that. I'm open to making new friends and I'm open to doing a song with someone else. So mi sina shida na hayo, lakini akija kwangu asije na stories za zilizopita. Wacha tufungue another page and get to know each other as friends and yeah, tunaweza fanya mambo mengi pamoja. That's all. Yeah.
So in short, labda uko tayari kupatana naye, mpige story, mnywe hata chai, mfanye nini, lakini yeye mwenyewe amesema ako tayari kabisa, yani mpatane, mpige story, yani si eti kimahusiano though. Anyway, sijui kitu ambacho labda nafikiria katika mind yake, lakini mimi mwenyewe nilipomfanyia interview yeye alikuwa anasema tu yani anataka tu kukupata, mpige story, aone vile inakuwa, ndio hivyo sasa.
I'm open to that, but ita depend na schedule yangu venye itakuwa. So like I said, if his interest is for us to get to know each other or be friends, I'm open to that. But if it's something more, then he'll have to wait because I need time. Yeah, I need time for myself. Yes.
Okay, nataka nikurudishe nyuma kidogo. Mlipomaliza ile loyalty test, ndio hivyo kamera zilipozimwa sasa. Ni kitu gani ambacho labda ulifanya? Hebu uelezee labda kwa wale faida ya mafans wangu tena, labda hawajui kitu ambacho kilichoendelea kutoka hapo. What happened?
Well, kama mlivyoona, I think scene ya mwisho, majankia nilishika, akanichukulia jacket langu and then tukatoka. So mi nilienda nikarealize nilikuwa nimeumia mkono kidogo and then wakanisaidia kuclean my wound and then mi na marafiki wangu tukachukua gari tukaelekea zetu. So hapo ndipo story iliishia, hatukupatana na Tony tena. Yeah.
Okay, let me ask you a simple question and a silly one. Swali ambalo ni silly sana. Have you ever regretted labda kumeet huyo boys ambaye anaitwa Tony nani? Anaitwa nani? Tony nani? Not it's Tony what? Tony nini? Hilo jina mbona lanikanganya?
Tafadhali sitaki kutamka hilo jina. Wewe unamfahamu, si ndio?
Anyway, yeah, sure.
Sijui mwamuitaje, mi namjua kama Tony. So regret meeting him, I would say yeah, yes. But also I say that experience is the best teacher. Maybe ningepitia maneno mengine ambayo si mazuri, but I'm okay. I learned this the hardest way. Sitawahi sahau. The hardest and the unforgettable way. So sitawahi sahau tena na pia sitawahi mwallow mwanaume kunifanyia hayo maneno tena.
Okay, labda kuna wale watu ambao wako kwenye mahusiano na bado labda wanapitia yale ambayo wanapitia chini ya maji, lakini bado hawataki kuexpose. What can you tell them now?
Well, it depends. Si kila mtu anataka kuweka relationship yake kwa media. Kuna wenye wako very secretive and kuna wenye maybe wanaweza taka kutry the loyalty test. So kama if you are okay doing that, then go ahead. If you're not okay and you have such a guy mwenye anakudemean, mwenye anafanya ujichukie, mwenye anakudharau, then just know that they don't deserve you at all. And what you should do is you should actually stand up and not fit in to where you are right now and get to know your value and move on with your life. And the right man will come in your life and they will make you feel special and they'll treat you as a queen that you are. Yeah.
Okay, unajua sasa hivi umesema uko single, si kweli? Sitaki nikuwekee maneno mdomoni, sio? Okay, so ni ujumbe gani labda unaweza patia wale ambao wako single kama wewe?
Take your time. It's not all about relationship. It's not all about having someone in your life. It takes a while before you could meet that one person, and so ukimpata ni sawa, but before umpate, take time to build yourself, focus on your career, build yourself as a lady, business wise, money wise, and the right guy will walk into your life. And when they walk into your life, I think you won't have to force yourself. They won't demean you, they will treat you well. Yeah.
I guess wale watu ambao wako single pale nje bwana, mshapata usia kutoka kwa mwanamke ambaye alivunja roho sana. Sitaki niseme sana aje kusikia anyway. Anyway, Mamilo, nimefurahi sana kupiga story na wewe. Ni kitu ambacho labda utakuwa umewafunza wengi kule nje na labda historia yako itawaguza wengi sana. Na pia labda wanaweza kupata wapi nikirudia?
Kama nilivyosema, on YouTube naitwa Givens Wainaina. On Facebook naitwa Givens Shine Wainaina. On Instagram at Givens Wainaina. On TikTok at Givens98. Na yeah, just kujeni YouTube mostly. Let's talk there. You get to enjoy my content. I'll be back in the music soon. And yeah, that's all. And I'm so thankful for the support that you guys are giving me. And I really appreciate. And I'm not taking it for granted. And I'll make sure I deliver. Thank you.
Okay, na kwa mfano wangu bwana, fika pale kwenye channel yake ambaye anaitwa Givens Wainaina, si kweli? Alafu subscribe mazee, na ya azidi kupanda juu zaidi. Ni mwanadada ambaye unaona ni mzuri tu, mtoto mrembo, alafu ndio hivyo watu wanachezea bwana. Sisi wengine tuko wapi bwana? Sijui tuko wapi, tuko single, alafu ndio hivyo. Anyway, subscribe kwenye channel yake, subscribe na yangu pia, angalau tuzidi kupanda juu zaidi. Bye bye till next time.